Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, na kama vile ambavyo unaona hapa tuko na wadau wa soka. Tuko makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani hapa na tuko na wananchi wenyewe, au sio? Pointi ya msingi hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia kwenye Instagram tu follow pale kama J&R Mtita TV, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK_General Supply Limited. Kesho tunafahamu ni mchezo wa marudiano kati ya Club Africain pamoja na Yanga kule jijini Tunis nchini Tunisia, kombe la shirikisho barani Afrika, na tuko hapa kwa ajili ya kukusanya maoni, kupata maoni ya wadau wa soka kutoka hapa Tanzania, lakini pia mashabiki wa Yanga kindakindaki. Mambo vipi kaka?
Aise poa.
Heshima yako bwana.
Alhamdulillah, nashukuru, asante.
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Sawa sawa. Tukianzia hapa nyumbani kwanza, leo tumeona bodi ya ligi imetoa faini kwa klabu yako ya Yanga. Unaiongeleaje kwanza faini ambayo imepigwa klabu yako shilingi milioni 5 za Kitanzania kwa kupita mlango ambao sio halali?
Si tushazoea Yanga kupigwa faini. Yanga tangu ligi ianze ishapigwa faini karibu hata milioni 8 inafika. Simba imepigwa faini 500,000 tu. Hiyo jambo la msingi, jambo la kawaida kwetu si kupigwa faini.
Unadhani kwa nini klabu ilifanya hayo makosa? Tumeona hata pia kwenye ngao ya jamii Yanga ikupita getini kwenye mlango ambao timu inapaswa kuingilia. Pia tumeona mechi ya dabi juzi pia imekuwa hivyo hivyo, na tukajua tu kwamba faini itakuja kuwahusu kwenye kipindi ambacho timu inaelekea kwenye jambo fulani tu. Tunaona sasa hivi shirikisho, mechi ya marudiano, leo faini imeingia.
Unasikia makosa fanya mwanadamu. Kabla kuhukumu kuna warning unawapa. Je, washawapa warning? Hao wanahukumu wapate hela tu. Si unanielewa ndugu yangu? Makosa yapo. Na hivi vilabu wote vifanya makosa, kisipokuwa inaonekana Yanga siku zote tu. Wewe mwenyewe unaona jambo sahihi hilo? Kila siku Yanga anapigwa faini tu. Mbona Simba ipigwe faini?
Simba amepigwa faini leo Chama pia.
Chama kapigwa faini wapi? Faini Chama kupigwa faini. Walichofanya kuhusu Chama wao, unaona eh? Walichofanya kuhusu Chama wao, au sio? Wao wamefanya kama ile kutafuta ngoma draw. Chama alishamkanyaga mchezaji wa Azam kwenye mbavu. Itakiwa lazima afungiwe mechi tatu asicheze. Lakini kuona Chama Simba atafungiwa peke yake, wakamtoa na Aziz Ki ukikoa. Ili mradi wafunge wote na Aziz Ki sio. Lakini Chama itakiwa afungiwe mapema tu, alimkanyaga mtu kiuno mechi ya Azam na Simba. Mbona kuhukumiwa Chama?
Okay.
Sasa Aziz Ki katolewa kikoa tu yule. Ili mradi wafunge wote na Chama, lakini Chama itakiwa afungiwe peke yake kwanza. Kamkanyaga mtu kiuno mechi ya Azam. Si umeelewa ndugu yangu?
Kwenye ile umezungumzia pia Aziz Ki na Chama kufungiwa. Kwa vikosi unavyoviona Simba, Yanga, nani anaenda kuathirika zaidi kukosa mchezaji hapo katika hizo mechi tatu?
Simba tu ataathirika.
Kwa nini?
Cheza, Wanamtegemea Chama kama roho, zaidi ya Chama wana nani?
Kwa nini?
Mimi nina Fei namba 10 anacheza, Aziz Ki namba 10 anacheza. Kama asipocheza Ki, Fei atacheza.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.